إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول سبحانه: إن للمتقين مفازا. أما بعد، kwanza Waislamu tunastahili kuzipeleka shukrani za dhati kwake yeye muumba wa vyote, Allah Jalla Jalaluhu, ambaye kwamba alituwezesha tukayazungumza magonjwa mawili mabaya katika jamii ya sasa, ambayo ni husda na kijicho. Na vile vile Allah Jalla Jalaluhu namuomba atupe tawfiq ya kulizungumzia gonjwa baya zaidi hata kuliko husda na kijicho. Huyu ni ndugu mkuu, ndugu katili wa husda na kijicho. Lakini ndugu huyu ni ndugu ambaye kwamba utenda kazi wake wa shari ni wa kasi na unapasua ardhi kihakika. Na kabla hatujaingia kumweleza ndugu mwenyewe na maana yake, ni vyema na ni busara kabla ya haujakieleza kitu kwanza ukatoa tarehe yake. Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam alikuwa ni mtume ambaye kwamba Allah kampa ufalme na mali, na Mwenyezi Mungu kampa iza kiasi cha kwamba majini na wanadamu walikuwa wakitenda kazi kwa amri yake. Lakini walijaribu hawa kushusha hadhi na kumchafua Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam kwamba alikuwa ni mmoja wa wachawi. Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akawa anamtakasa na kumsafisha na kuiweka hadhi yake inapostahili. Tizama ndani ya Suratul Baqara aya ya 102, Allah Jalla Jalalu anaeleza kisa hiki, na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akatueleza ya kwamba ilmu Ya uchawi ililetwa na malaika wawili katika mji uitwao Babil nchini Iraq, na hao walikuwa ni Harut na Marut. Kwa hiyo sihiri ni ilmu, kwa lugha ya kileo wanasema ni utaalamu ambao kwamba anausomea mtu ili apate kutesa wenzake. Ahibati fillah, ilmu hii malaika wawili hawa wakawa hawafundishi mtu mpaka wampe tahadhari, kwa sababu ni tahadhari huja kabla ya hatari. Wanaambia kwamba ilmu hii ndiyo utakuwa bwiji, utakuwa star, lakini ilmu hii ni mtihani, kwa hiyo usikufuru. Na ndiyo ilmu hii ipo mpaka sasa na inatumika kwa wingi sana wanadamu hivi sasa. Masihiru ni nini? Uchawi. Sihiru lughatan, uchawi maana yake kilugha huwa ikhraj albatil fi surati alhaqi. Sihiri ni kutoa ama kudhihiri batili katika sura ya ukweli. Sihiri maana nyingine kilugha, ma latufa maakhudhuhu wa daq, ni kile ambacho kwamba hakionekaniwi kuchukuliwa kwake na hata kutizamiwa kwake ni kidogo mno. Asihiru maana nyingine, maana yake ikhraju shay'in fi ahsani maaridhihi hatta yaftina, ni kukitoa kitu katika njema hali yake hata kikawa ni chenye kufitini. Hii ndio sihiri maana yake kilugha, kwa baadhi ya aqwali ambazo kwamba wamejitahidi ulama ulfuqaha kuzieleza. Uchawi wa Islam maana yake kisheria ni maana gani? Fakhruddin Razi rahimahullah anaeleza uchawi istilahan kisheria, anasema as-sihru fi urfi shar'i mukhtassu bikulli amrin yakhfa sababuhu wa yatakhayalu ala ghairi haqiqatihi. Sihiri kutambulishwa kisheria ni lenye kuhusishwa kwa kila jambo ambalo kwamba sababu yake ni fiche, sababu yake ni nyuma ya pazia, na inahadaa juu ya ukweli wa uhalisia. Jambo ambalo kwamba linakuja kiza kiza, jambo ambalo kwamba linakuja kiwangawanga, jambo ambalo kwamba linakuja na macho ya kawaida hayaoni, na linatia madhara, linayazungukia madhara hayo. Unakwenda mahospitali kupata matibabu, lakini kwa bahati mbaya vipimo vya daktari vinakwambia kwamba havijaona ugonjwa. Hii ndiyo sihiri. Vile vile Waislamu, tupate tafsiri ya kisheria, maana ya kisheria ya sihiri kwa shekhe wetu Ibn al-Qayyim al-Jawzi, tabibu al-qulubi wal abdan. Shekhe huyu alayhi rahmatullah anasema ya kwamba sihiru maana yake huwa murakkabun min ta'thirati al-arwahi al-khabitha wa infiali al-qawiyya tabi'a anha. Sihiri ni kupandana kwa athari mbalimbali mbaya mbaya na kitendo kilicho na nguvu kitabia kuhusiana na hizo athari. Yani sihiri wa Islam ni kitendo ambacho kwamba kinatumia nguvu za kiza, kwa maana nyingine.
Kwa hiyo twende tueleze sifa zake. Ni zipi sifa za sihiri? Sihiri yadhuru wala yanfa, sihiri inadhuru wala hainufaishi. Asihiru, sihiri Waislam, yadhuru biidhnillah, inamdhuru mwanadamu kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sihiri Waislam, aljinnu washayatin humul amil asasiya, jini wa kishetani ndiye mtenda kazi msingi katika uchawi. Hata mchawi anayeruka kwa ungo hawezi kufanikisha hilo ila msaada wa jini wa kishetani. Sihiri vile vile Waislamu, sifa nyingine, yukhdamu ala farqi almutawazzijin, sihiri inatumika kwenye kuwafarakanisha wanandoa. Sihiri vile vile Waislamu ni gonjwa ambalo kwamba ni baya zaidi hata kuliko husda na kijicho. Ahibati fillah, tumetaja ya kwamba sihiri inapata nguvu na ufanisi wa kazi yake kwa msaada wa jini. Ni nani jini? Jini Waislamu ni kiumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala, na viumbe ambao Allah kawaumba kwa lengo la kumwabudu. Mbali na mwanadamu, kiumbe mwingine ni kiumbe jini. Na majini wenyewe wako sampuli mbili kimatendo, wako majini wema na wapo majini waovu. Na Allah jalla jalaluhu anawaeleza majini wema ndani ya Qur'an. Tizama Suratul Jinn, Allah tabaraka wa taala anasemaje baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn faqalu inna sami'na qur'anan 'ajaban yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi ولن نشرك بربنا أحدا. Qul uhiya ilayya, sema ewe Muhammad, ufunuo uliokuja kwako, annahu, ya kwamba yeye, istamaa nafaru minal jinn, walisikiliza kipote cha majini. Neno istamaa ni tofauti na neno samia. Samia ni kusikia, lakini usijue maana na tafsiri na hoja. Lakini istamaa ni kusikiliza kwa umakini. Kimombo wanasema hearing and listening. Listening ndiyo istamaa. Kwa hiyo majini hawa wema istamaa, walikuwa makini na watulivu, wakizingatia Qur'ani anayoisoma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walipokwenda kwao, faqalu, wakawahadithia majini wenzao, inna sami'na qur'anan ajaba, hakika yetu sisi tumesikia Qur'ani ya miujiza. Ina kazi gani Qur'ani hii? Yahdi ila rushdi faamanna bi, inaongoza kwa uongofu pindi unapoiamini. Wakatoa tamko gani kuwaambia wenzao? Walan nushrika birabbina ahada, na katu hatutomshirikisha Mola wetu na kitu chochote. Allah. Majini Waislamu ni viumbe ambavyo kwamba vimeumbwa kwa moto. Na Aisha radhiyallahu anha qalat sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul khuliqatil malaikatu min nuri wa khuliqa aljan min marijin min nar wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum. Khuliqatil malaikatu min nur, wameumbwa malaika kwa mwangaza. Wa khuliqa aljan, na wameumbwa majini, min marijin min nar, kutokamana na moto. Wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum, na wameumbwa Wanadamu kwa yale mliosifieni nyie, ikimaanisha kwamba wanadamu wameumbwa kwa udongo. Kwa hiyo sifa za kimuamala Uislamu kati ya majini na wanadamu, wanadamu hawawaoni majini, lakini majini wanawaona wanadamu. Wanadamu na majini hawamuoni Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu anawaona majini na pia vile vile anawaona wanadamu. Makazi ya majini maalum ni miembeni na baharini, ilhali makazi ya wanadamu ni vijijini na mijini. Sasa iweje mchawi akawa na uwezo wa kuruka? Ama iweje mtu akabadilika akawa ni mja wa kimazingaumbwe, anawaroga na kuwatesa wenzake? Sio kila mmoja anaweza ita jini. Hili pana haja Waislamu walitambue. Anayeita jini mpaka awe mwanachama kwa lugha ya kileo, na kuwa mwanachama ni mpaka utekeleze masharti yao ndio ujiunge na chama. Miongoni mwa masharti yao, uingie chooni na Qur'an. Miongoni mwa masharti yao, mtoto wako wa kike aliyebaleghe umfanye vitendo vichafu. Miongoni mwa masharti yao, ima mtu akubali kusukuma ama kusukumwa yeye kinyesi. Miongoni mwa masharti yao, ima mtu akubali kuchukua damu ile ya hedhi akawa ni mwenye kuiandikia Qur'an. Matendo machafu na mabaya ambayo kwamba yanamghadhabisha na kumkasirisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, ndiyo mambo ambayo kwamba shetani sasa atakuwa ni sahibi ya mtu kama huyo. Uislamu ikishafikia hapo sasa, akishakuwa mwanachama sasa ndiyo anamuita shetani. Pana udi maalum ambao kwamba wanautumia wachawi kwenye kuwaita mashetani wa kijini, na udi wenyewe sio udi unaonukia. Kulingana na ijtihad ama na alif yake Wahid Abdussalam Bali anasema ya kwamba udi huu unaitwa udi wa Bukhari. Unapowaka unanuka harufu mbaya sana. Kisha wana nyiradi zao, adhkaru shaitani, nyiradi zao za kishetani, anamtaja, anamsifu, anamtukuza, anamkufurisha Mwenyezi Mungu, anakuja wenyewe waita wafalme. Sasa pale akija sasa ndio anampatia haja yake. Mimi hapa na kijana fulani mitaa ya Mwandoni, huyu nataka unifanyie kazi, nakupatia ahadi, nitakuchinjia mbuzi. Kazi gani? Nataka umfanye kijana ambaye kwamba ni choka mbaya, pangu pakavutia mchuzi. Kijana ambaye kwamba maisha yake yeye hajielewelewi kabisa. Mchawi anapeana athari za huyo kijana, jini aliyekabidhiwa na mfalme wa majini anamfanyia kazi mchawi kama huyo. Ndio unaweza mkuta kijana yeye heshi maskani tu 24 hours, yeye ni maskani tu. Unaenda mjini utamkuta kwenye bao, safiri nenda ng'ambo, rudi utamkuta kwenye bao. Hajui kutafuta kazi wala hajui kutafuta riziki. Kisa na sababu ni kwamba tayari Mwenyezi Mungu asharuhusu madhara ya yule mchawi aliyotumaniwa yawe ni yenye kumfika kijana kama. Ibn zangu ananipa kisa cha kusikitisha, mitaa Bamburi huko. Anaambia ana jamaa ambaye anamuita yeye mjomba. Siku hiyo alikuja na majonzi makubwa sana.
Mjomba, mjomba, nini mjomba anashika kiuno namna hii, mjomba, mjomba, Ambao kuliko anasema watantia ujauzito siku ni hizi hizi. Na mwanamume anasema maneno haya, hawanipi nafasi watu hao. Kina nani? Wanga, wanga wananivuruga mjomba, wanga. Allah. Sasa mwanga hutesa, ile furaha yake inatese tu. Wewe mfungua biashara yako pale, wasinzia tu. Yeye anaangalia kwa mbali. Wewe wasinzia tu. Waona bora ufunge uende ukale nyumbani. Ukifika nyumbani huna usingizi. Huyu mwanga. Lakini mchawi ni mbaya zaidi hata kumliko mwanga. Kwa nini? Maanake mchawi ana dhamira hata kukua. Anaweza kuendea mbio akisha kwamba utoboi. Lakini lau Mwenyezi Mungu utakuwa hajataka utaishi tu. Ahibati fillah, niruhusuni tusongeni mbele tuzieleze sababu ama sampuli mbalimbali za uchawi. Kwa hiyo kuwa makini sana, kwa sababu msiba huu sijui nani hajapona katika ulimwengu wa sasa. Kulia wachawi, kushotoni wachawi, mbele wachawi, nyuma wachawi, nyuma juu wachawi, chini wachawi. Yaani mitaa sasa hivi mibovu Waislamu. Lao pangelikuwa na uwezo ya watu kukaa katika mbingu ya kwanza tungekimbia sote, naona. Sababu wanatesa na wanakwenda mbio sana, si dhihaka. Kwa hiyo pana sihiri iitwayo sihru rabti, sihiri ya kumzuia. Hii ni aina ya uchawi ambao kwamba mwanamume anazuiwa asiweze kufanya shughuli ya jimai. Na hii ni mojawapo ya sihiri ambazo kwamba zinatumika sana katika ulimwengu wa sasa. Kijana kabla hajaoa yuko sawa, kama ni ume wake mashallah, unakuwa ya kutosha, lakini anapoingia katika ndoa hata akitingisha mfano wa uji upate baridi wapi? Hii ni mojawapo ya sampuli za sihiri. Sihiri nyingine Waislamu, pana sihiru tafriq, sihiri ya kutenganisha, sihiri ya kumtenganisha mume na mkewe, sihiri ya kumtenganisha mwana na mzaziwe, sihiri ya kumtenganisha mfanyikazi na bosi wake, sihiri ya kuwatenganisha walioshikana. Hii ni sihiri ambayo kwamba nayo vile vile ni sihiri inatumika hivi sasa. Mwajiriwa amevaa vizuri, amejipuliza vizuri, unasalimiana naye ananukia vizuri, lakini akisalimiana na bosi wake ananuka kinyesi. Bosi anamkunjia sura kabisa. Kila afanyalo bosi haoni kuwa ni kazi, kila akijituma bosi haoni kuwa ni kazi. Na hii sana sana wafanyikazi ndio wanapigana nayo hii, ili fulani asipendwe na bosi apate kupandishwa cheo. Sasa anampatiliza pale pale, anampiga kitu wenyewe anakiita bomu la aina yake. Basi anakuwa yeye kila mara anamkaripia bosi tu, kila mara anamtusi bosi tu. Bosi aona mimi huyu mtu jamaa hanifai, anamfuta kazi. Ama mtu tu amke tu asubuhi, mimi sitaki kazi. Kwa nini? Ah, basi tu mimi sitaki kazi. Hii ni sehemu nyingine ya sihiri vile vile. Sihiru tafriq ni sihiri ambayo kwamba inawatenganisha watu walioshikana. Na lau makadhi watakuwa makini sana, basi wanaweza kuzisuluhisha ndoa nyingi sana katika nchi yetu hii na Waislamu kwa ujumla, kwa sababu 70% za ndoa za sasa zinaharibika kwa sababu ya sihiru tafriq. Ikhraju albatil ni kukitoa kitu kibaya kinaonekaniwa haki. Kanikosea huyu mimi. Bibi analia kwa kadhi dhidi ya mumewe. Kivipi?
Kantusia mamangu na babangu. Kumbe miskini katumiwa jini wa kisampuli, jini kamiliki sehemu nyeti za viungo vyake. Sasa yeye ndiye anapoamiliana na mkewe, yeye ndiye anamtamsisha matamshi ambayo kwamba hayafai katika dini. Na hiyo ina dalili zake Waislamu. Miongoni mwa dalili zake, sihiri hii ni mtu anakuwa ni mwenye kuchukia zaidi ya kupenda. Mwanamume akiwa zake mitaani ana shida, lakini akienda kwa mkewe tu tayari ashamkasirikia. Ukijiona wewe mitaani unaamiliana na watu kwa uzuri, lakini kwa mkeo kila mara nkuteta, jua hii ni sihiri. Hii vile vile Waislamu inamfanya mtu awe na shaka sana na mtu. Mimi simwamini amini huyu. Huyu jamaa ananitapeli katika biashara huyu. Huyu jamaa huyu si mzuri huyu. Ile hali huna ushahidi msingi au ushahidi wa kutosha. Vile vile Waislamu, sihiri hii inamfanya mtu awe kila mara anakuwa ni anakosa kabisa, anakosa ile kutafuta sababu ya kuacha kitu fulani, anakosa. Kila akifikiria anaona hapana, mimi lakini imekuwaje kwaje? Hapana, imekuwaje kwaje? Hii Waislamu ni sihiri ya tafriq. Vile vile Waislamu pana sihiri ya mapenzi. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru alkarim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Sihru almahabba Waislam, sihiri ya mapenzi ndio sihiri ambayo kwamba hata vijana wa kidijitali sihiri hii wanaitumia vile. Mistari na ngeli zote za kumtongoza binti zikishindikana, basi nguvu inayotumika ni sihiri, sihru almahabba. Ima ni kama poda poda hivi iliyo na uchafu fulani na makusudi fulani, kijana ajipae kwenye kiganja chake, basi atie bidii amsalimie tu kwa mkono, basi ashamaliza mchezo. Akikohoa binti huyu, wasemaje? Allah. Sihiri hii Waislamu vile vile ni sihiri ambayo kwamba iko na ishara zake na inatumika sana katika ndoa zetu za sasa. Sikwambii mahaba unampatia mkeo uyapunguze kwa sababu unamshuku, hapana, siko huko Waislamu. Lakini hivi sasa wanawake wamekuwa waoga sana kufanyiwa ukewenza. Mojawapo ya balaa kubwa zinazopelekea wanawake wengi kwenda kwa wachawi ambao ni waganga ni kwa sababu ya kupata msaada wa kujimakini yeye pekee katika ndoa. Hii ndio hali ilivyo. Yaani mwanamke anataka yeye awe remote control, mumewe awe runinga. Kama chaneli anazibadilisha yeye, ta chaneli 1, ta chaneli 2, pandisha sauti, punguza sauti, zima, washa, awe yeye tu. Na pana sifa zake Waislamu. Sifa miongoni mwazo ni mtu kumpenda mkewe kupita kiasi. Mkewe akiudhika kidogo, yeye walia. Sifa ya pili ni arraghbatu shadida fi kathrati aljimaa, ni kila mara mtu anapenda kuomba shughuli ya khairi ile, kila mara yeye anaomba tu, mchana ataomba, usiku ataomba, asubuhi ataomba. Sifa nyingine Waislamu ni kukosa subra, kukosa subra yani. Mkewe akitaka jambo lake hata kukopa yeye yuko tayari, alimuhimu asimkasirishe tu. Sifa nyingine atalahufu shadid liruyatiha, ukinywa chai wamuona kwenye kikombe huyo, ukila biriani wamuona kwenye sahani huyo, ukipanda gari Ukiona picha mwanamke, subhanallah, umeona ndiye huyu. Hii ni sehemu na ishara nyingine ya kwamba huyu tayari kaswibia. Sifa nyingine Waislamu ni kuwa mtiifu sana kwa mkeo, kuwa mtiifu sana kwa mkeo, na si mke pekee anakwenda kwa waganga. Wako baadhi ya wanaume pia vile vile huenda kwa wachawi wakapata sihru mahaba, lakini idadi kubwa ni ya wanawake. Kwa hiyo mtu kuwa ni mtiifu kwa mkewe, mkewe akimlisha kinyesi yeye anaiita keki, mkewe akimnywisha pombe yeye anaiita juisi. Yani kipofu kabisa, haoni mbele ila kiza kitupu. Hii Muislamu yafaa utambue tayari, ndugu yangu, una msiba wa sihiri ya mahaba. Waislamu, tukienda mbele kwa kuchunga wakati, pia kuna sihiri ta'tili ziwaj, sihiri ya kumzuia mtu asioe. Jamaa lipo tu, anakula vizuri kabisa, mwili wake umeshiba vizuri, afya iko kabisa, lakini fikra ya kuoa hana leo wala kesho. Na baya zaidi, akiwaona wanawake anawachukia, hataki story nao kabisa. Huyu ukimtajia habari za ndoa anaweza kuondokea, huyo akaenda zake. Hii Waislamu pia vile vile ipo. Kuna sihiri Waislamu ambayo inaitwa sihru aljunun, sihiri ya uenda wazimu. Mtu alikuwa akili timamu kabisa, lakini alipoanza kijimsingi tu cha kujenga, basi wanaume wakamwendea mbio, wakampiga kitu, akachizika. Sasa badala ya kujenga ile simiti anaitafuna. Allah. Ahibati fillah, sihiri ni nyingi sana. Sihiri kwa mujibu wa mmoja wa matabibu wa kisasa ananipatia faida, ananiambia sihiri ni nyingi mno. Pana sihiri ya kuchekacheka tu kila mara, chekacheka tu kila mara, kila mara wachekacheka tu. Mtu amfanya baya wacheka, mtu amfanya zuri wewe wacheka tu. Hii ndiyo pia. Pana sihiri za mume kuwa na staili za kike, mambo subhanallah, ipo hii Waislamu pia. Ahibati fillah, mkinipa ruhusa ya kuwaeleza baadhi ya majini wanaotumika sasa. Pana jini aitwaye Makata. Huyu jini kazi zake huwa ni kubwa kubwa, hafanyi kazi mtoto, eti kazi ya kufuta mtu kazi, yeye hiyo haioni kazi. Yeye sana sana apenda kazi ya kumvuruga mtu maisha, ama kazi ya kumtoa mtu uhai. Na hawa wakifanya kazi huzawadiwa. Na Makata ezataka azawadiwe kabla hajaifanya kazi. Yuko mgonjwa mmoja katika mwaka huu alisomewa, alikuwa na majini sampuli nne, majini wawili ni Makata. Kwa hiyo Makata alipopanda akaanza kuzungumza na msomaji, akasema yeye amepewa zawadi kubwa sana. Akaulizwa, zawadi gani ukapewa wewe? Akasema kuwa yeye alipewa zawadi ya mtoto, yani aliyemtuma alimtoa mwanawe kafara. Allah, kamtoa mwanawe kafara, na lengo alilotumwa akatumwa naye vile vile ammalize yule mgonjwa, lakini kwa nusra Mwenyezi Mungu Makata akasalimu amri, akaslimu, akawa ni mwenye kutoka. Pana jini vile vile aitwa jini kiwete. Huyu kuvunja vunja viungo tu ndo kazi yake, avunje mtu mguu, avunje mtu mkono, amvunje mtu kiuno, yeye mwenyewe kiwete. Kwa hiyo huo ukiwete yeye anautaka sana kwa wanadamu. Pana jini aitwa jini wa Kipemba. Pana jini vile vile aitwa jini Simba, unaweza msomea kanguruma kisimba. Wapenzi wa Kiislamu, Habari za sihiri na wachawi ni nyingi mno, lakini sasa huenda akauliza Muislamu, je, mchawi anayeswali naye ni vipi? Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anasema ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, waman yakfur bil imani faqad habita 'amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Waman yakfur bil iman, na mwenye kukufuru katika imani, anayeswali na akawa ni mchawi. Na wako Waislamu ambao kwamba naweza waita Waislamu lakini hawana hadhi ya kuitwa Waislamu. Swala za faradhi haziwawachi, hawa swala za sunna haziwawachi. Yani ni mja abidun kabisa, anamwabudu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, si mchezo. Ameenda hija, ni mwanaharakati wa kidini, mambo ya khairat anapenda kama nini. Kisha anaitakidi ya kwamba yale maovu yake anayoyafanya basi yale mema yeye yanamfutia mabaya. Na ndio wingi wa Waislamu hivi sasa. Takwimu zinasema ya kwamba 60% na za Waislamu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa mantiki ya sihiri. Tunaswali nao wengine, tunajumuika nao katika khairat mbalimbali wengine, lakini maal asaf ni watu ambao kwamba wao wanajishirikisha kwenye kumbughudhi na kumkasidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wala mtu hana wasiwasi kabisa. Allah anasema man yakfur bil imani, na mwenye kukufuru katika imani, laqad habita amalu. Islam, sisi ni wagonjwa sana hakika. Wengi wa Waislamu ni wagonjwa hakika. Hata wasiokuwa sisi wanatuogopa sisi katika masala ya kisihiri, ilhali ushirikina na uchawi hauna nasba na nafasi katika Uislamu. Wanasema Uislamu dini ya majini, wanasema Uislamu dini ya kishirikina, wanasema. Namkuta Muislamu hata wasiwasi na jepejepe la moyo hana kabisa, hana. Na ndio hao hao hata ndani ya swala nao vile vile wanawasihiri wenzao ndani ya swala vile vile. Kwa hiyo Allah Jalla Jalaluhu anasema laqad habita amalu, hakika nimebatilisha amali zake zote, wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Na wanaenda mbio kusajilisha watu katika chama hivi sasa. Pana vyama vya wanga na wachawi katika mitaa hivi sasa, wana mabunge yao, wanakaa na kujadili mambo ya watu, wanafanya haya Waislamu. Na miongoni mwao swala za alfajiri za jamaa zinawapata, wanaswali ndani ya misikiti. Islam, hali mbaya hii Islam. Biidhnillahi taala nitakupa kionjo baada ya swala ya Jumaa. Allah namuomba Jalla waala namna alivyoniwezesha kueleza sihiri na madhara yake kwa upeo walioniafikia. Vile vile Allah namuomba niwezeshe khutba inayofuata ni ipi kinga Waislamu na ni ipi tiba ya sihiri. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa yusallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa khulafai rashidin wat tabi'in bi ihsan ila yaumiddin. Allahumma inna na'udhu bika min al-kaidi al-kaidin wal 'ayni al-'ainin was-sihri as-sahirin wal hasadi al-hasidin wal makri al-makirin ومن شر كل ذي شر إنك على ما تشاء قدير. اللهم إنا نعوذ بك من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم إنا نعوذ بك من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم احفظنا بين أيدينا ومن خلفنا ومن أيماننا وإلى شمائلنا ومن فوقنا إلى تحتنا. ربنا اغفر لنا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجيب لكم وذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
وأنت رب غافر غوثاه.
Alifanya mambo mabaya siku moja, alimtia binti ya wenyewe ujauzito. Sasa kumtia binti ya wenyewe mjauzito, ikabidi kesi. Miaka ya nyuma ya zamani ilikuwa hakuna masala ya kotini. Sasa ikabidi vikao vya wazee vikae, huyu kijana ni kuadhibiwa. Kijana akaingia mitini, akatoweka, akawa anasakwa kwa udi na uvumba. Sasa kijana huyu kwa uchache wake wa ufahamu akaona mimi sina namna mpaka kesi nisimamishwe kizimbani, na ushahidi sina na wao ushahidi wanao. Sasa nami mpaka nende mbio nitafute ushahidi wangu. Shetani akampambisha, akamwambia wewe namna gani, pana mzee fulani, mzee hodari sana, atakufanyia mambo, nenda akapate msaada kwake. Akaenda kwa mzee, yuko mzee mmoja alikuwa ni mzee balaa, si mchezo. Huyo mzee anachemua si utani katika masala ya vindonga na vifingo. Sasa kwenda kwa mzee, akamwambia mzee, pana shida bana. Anambia kijana, shida gani? Sema mimi nimepachika mtoto wenyewe ujauzito. Sasa basi, sasa ninavyoona kesi mimi italemewa, nitasulubiwa tu. Akacheka mzee. Hiyo kazi ndogo bana. Sema mzee, kazi ndogo namna gani? Kwangu ni mzigo. Ambaye kazi ndogo hii. Songea karibu mzee. Kijana unaitwa nani wewe? Kijana akasema jina lake. Basi akachukua tunguri ama kindonga, akachemua, achia achia achia. Akamwambia hii kazi ndogo kijana. Ambia kwa nini? Ambia sasa kilichobakia ni nipoteze kifaa hicho. Ambia ushahidi wako ni kifaa kipotee, kisha ukienda kule useme kuwa si wewe. Basi mzee akafanya mambo yake. Sina maana kwa wazee wote wachawi, lakini wako miongoni mwa wazee pia nao wachawi, si mchezo, wanatesa mitaa, si balaa. Sasa basi Waislamu, akachemua kulia, akachemua kushoto, akatema kohozi mbele. Kijana kujiangalia kipara, kama atulie, usishtuke wewe, nenda na mara hiyo usijifiche, jianike tu akuchukue. Kijana kama kweli alipokwenda hakujificha, akajianika. Alipojianika hao akamwona huyo huyo huyo, akambeba juu juu, tunaye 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 tunaye, pelekwa kwa wazee huko. Sasa wale watu wa zamani walikuwa nao vile vile wana koti zao. Kijana akakilishwa, sasa kesi ikasomwa. Sasa kijana akalia sana, akalia sana kijana. Mashahidi waliohudhuria wakamshangaa, huyu kijana mbona muovu sana, anampachika dada ujauzito kisha analia tena. Lakini sasa Waislamu, Kijana akasema mimi sina makosa, nashangaa mwanisulubu bure tu mimi. Akamwambia unakosa vipi wewe na ushahidi kitumbo kile? Tizama kitumbo kile, si ushahidi huo? Sema lakini sio kitumbo cha kwangu. Akamwambia wacha dhiaka wewe, takupiga sasa hivi. Sema mtaka basi nipigeni, lakini sio kitumbo cha kwangu. Kijana akauliza una ushahidi gani? Akacheka ndani ya moyo, akajua kama kweli umeingia katika mtego. Sasa mimi mwenyewe sina. Akamwambia una nini wewe? Akajikuna kidogo. Sasa mimi mwenyewe sina. Akamwambia una nini kijana wewe? Akasema ile iliyosababisha yeye kupata ujauzito. Akamwacha mchezo wewe. Unasema nini eti? Basi wazee wawili wa busara wakamshika juu juu, wakamtia katika chemba, wakamfungua kweli kipara, wakashtuka. Wakaenda mbele ya Umar akasema, jamanini, kweli huyu kijana si mwenye ujauzito huyu, atafutwe. Huyu kijana mwenyewe hata ile yenyewe pia hana, anaonewa bure huyu kijana. Kwa hiyo kesi imeisha, kijana siye mwenye makosa. Wakazi wa mitaa wengi wa kijijini wakahuzunika sana, maanake unajua kijana alimwandama binti miaka mingi, hii leo ajabu eti si kijana ndiye mwenye makosa. Kijana akafurahi furaha ya bashasha, akatoka kwenye kesi anajigamba na madaha, furaha ikamteka, akaenda akarudi kwa mzee baada ya siku. Kurudi kwa mzee baada ya siku, akaona nyumba mzee imejaa watu, watu wamejaa katika nyumba ya mzee. Kuangalia watu wenyewe vizuri, watu wana majonzi, wengine wanalia, wengine wana masikitiko ambayo kwamba hayana kifani. Kijana akashtuka, kuliko jamani? Akasongea karibu, akamshika kwanza, akamjulia hali, kulikoni? Kushikwa hataki, anabujikwa na machozi, si mchezo. Kijana akamwendea pili, watu wanahuzunika, watu wanalia katika nyumba ya mzee, kulikoni? Akamuona mjukuu wa mzee, akaona huenda huyu akanipa habari kuhusiana nyumbani leo kuna nini. Akamwendea, akamwambia fulani, naam, habari za siku mzuri, unalia kuna nini? Sema niache, niache somo yangu. Akikusudia mzee. Mjukuu anasema somo yangu. Anamwa somo yako na nini? Somo yangu jamani, somo yangu. Amba tulia, tulia, kuwa makini. Somo yako ana nini? Somo yangu ankufa. Ah, Allah, Allahu akbar. Ah! Kijana akaangua kilio pia yeye, akalia sana, akaizaka chini na miguu, akajiumbisha kule. Wale waliolia wakanyamaza wote, wakaanza sasa kumfariji yeye. Una nini? Niacheni. Asema una shida gani jamani? Wewe kutimbia kwako ni zaidi kuliko sisi. Hapana, hapana, mzee wetu, mzee wangu, mzee, sasa itakuwaje ile? Allah. Kwa hiyo Waislamu, kinga na tiba ya sihiri ni ipi? Allah atubarikie kwa haya, atupatie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu yangu, kwa majina kamili?
Jina langu ni Abdullah Ali.
Ndio. Mashallah. Vipi khutba ya khatibu wetu leo unaionaje, ama Waislamu utawaambia vipi kuhusiana na hii mada ya sihiri na wanga?
Wallahi, kusema kweli hii khutba, hizi ni miongoni mwa khutba ambazo ni muhimu zaidi, na amegusia donda sugu ambalo ni la uchawi na sihiri.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Kusema kweli ndio donda sugu ambalo limetapakaa katika hii ardhi.
Naam.
Kila pahala hautaenda isipokuwa ugonjwa huu umetanda tele. Ila la msingi ni kwamba tumpongeza ustadhi wetu kuhusiana na khutba hii aliyozungumzia, na Allah amjalie zaidi inshallah, azidi kutupa faida kuhusu hii ni sihri, kwani hakika hizi ndio fadhila kubwa ambazo zipate kuenea kwa waumini juu ya kwamba wapate kupata tiba ya hili donda sugu lililoenea katika ardhi hii, kwani hakika haya ndo maradhi leo yaliyoenea na yamedhuru wengi kufikia kiasi hii.
Naam. Ndio.
Mpaka leo hii kuna wengi wako hoi leo, mpaka wako baadhi ya wengine ambao hawajui kwamba mimi kweli nimedhurika, wala hajijui kwamba mimi nimedhoofika, na kilichonidhoofika sijui ni kitu gani, na kilichomdhoofisha bila shaka ni uchawi pamoja na hasadi. Kwa hiyo la msingi katika maoni yangu makubwa ni kwamba hutuba hizi zizidi kuenezwa na ustadhi azidi kukithiri hivyo hivyo katika kueneza hutuba kama hizi baadhi ya maeneo mengine, kwani hakika pamoja na kuwa CD zimetolewa hizi, lakini wako wengine ambao hazitowafikia. Sasa inshallah itakuwa ni kheri zaidi pia akifika baadhi ya misikiti mingine ambayo uweze kustafidi juu ya hii mada ya leo, kwani mimi nawahimiza zaidi waumini wenzangu au Waislamu wenzangu kwamba waweze kushikamana na mwongozo wa ibadat, na ibadati ni miongoni mwa kinga kubwa za sihiri, na pia vile vile waweze kushikamana na dhikrullah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi kila pahala. Waumini waweze kupata kinga na kuisoma Qur'ani kwa wingi. Na tatizo kubwa pia hili tatizo limekithiri kwa kuwa wengi wameihama Qur'ani, wamekihama kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hili lilikuwa ndonda sugu ambalo limekithiri kwa waumini. Kwa hiyo inshallah mimi nawahimiza waumini kwamba washikamane na Allah subhanahu wa ta'ala, washikamane na Mola wao na wataweza kupata kinga kubwa inshallah. Inshallah.
Na je, kwa khutba hii ya khatibu wetu inaweza ikawa mada hii ya sihri ni twiba na donda hili kuondokana kwa Waislamu, ama unaweza ukafikiria vipi al-akh?
Naam. Mimi naweza kufikiri ya kwamba kwa kupitia hutuba ya khatibu wetu ni kwamba hii ni miongoni mwa asbabu ya baadhi ya wengine katika waumini ambao wameipata kwa uzuri hii ni hutuba, ikawa ni asbabu ya kuweza kupata ile tiba ya hili sihiri, kwa sababu pindi wanapopata kwamba ipo uchawi upo na hasadi ipo, lakini pia pamoja na hivyo kwamba vyote viko, kisha akapata na ile faida ya kwamba iko tiba na tiba yenyewe iko sampuli kadhaa kadhaa kadhaa, hii itakuwa ni tiba kwake, na pindi anapofuatilia tiba kama hizi zitaweza kumpa mafanikio na kuweza kuondokewa na donda sugu kama hili inshallah.
Naam, shukran al-akh, na tumwombea inshallah khatibu wetu Mwenyezi Mungu amdumishe na azidi kutupa mada nyingine mbalimbali kama vile gonjwa baya kushinda ubakhili. Aje tuzungumzie inshallah juu ya mimbari hii ya Masjidur Rahma, gonjwa baya ambalo ni ubakhili, kwa sababu hili ni gonjwa pia ambalo makhatibu wetu wataka walizungumzie, kuwazindua umma na waumini kwamba wawe wepesi wa kunyoosha mikono yao. Khatibu wetu inshallah tumwombea Allah amjalie, amhifadhi, amwepushe na macho ya watu, amwepushe na sihiri na kadhalika. Wa shukran jazila kwa khatibu wetu insha Allah. Kwa majina kamili ni Ustadh Salim Abubakar kutoka Madrasatu Ummul Khairi. Al-akh,
Na mimi kwa majina kamili ni Abdullah Ali Ndune kutoka Mshomoroni Falcon Stage inshallah.
shukran jazila.